Ikoje?
Wewe
Yaani baba yangu iko juu, yaani ndio jeshi.
wewe, mbona mapema tu 2020 vijana mbadilike.
Kura yangu lazima uipate 100%, haikatishikatishwi, na ninafanya kutoka moyoni kwa sababu nimejua wewe ni nani kwangu. Si wasijua nani wape wewe.
Mabadiliko 2020 kura yako kwa Chadema.
Tunashukuru sana kumpata rais huyu. Mimi naamini huyu rais wetu safari hii anatuokoa, atatuongoza na atufanyia mambo mengi sana, sio mbaguzi wa kila kitu, mbele kwa mbele.
Tanzania bila badiliko haiwezekani. Wacha badiliko yaendelee sasa hivi.
Naam.
Alivyokuwa kaselo ka mahakama, pasta walivyomchanganya na wafungwa wengine.
Ndiyo.
Kuna mfungwa mmoja akamwendea akamwambia tu, mchungaji, yani huko ndani shida kabisa, kwa sababu kuna majaribu sana.
Mhm.
Akasema, nyewe watoto majaribu gani?
Eh, mbona hakuna wanawake huko?
Mbona hakuna wanawake huko? Akasema hakuna majaribu sana, kwa sababu unakuta huna hela, unakula chakula kibaya, basi ili ule chakula kizuri lazima angalau ushiriki tendo la ndoa na mwanaume mwenzio ili akupatie chochote. Ilikuwa ni mazingira mazuri kabisa. Kwa hiyo mimi niseme kwa habari ya mashoga, watoto wa kiume kuolewa, watoto wa kiume kuwa kama watoto wa kike.
Sio kabisa.
Saa hizi eti wametoka mtandaoni, nitakuwekea hapo. Wametoka mtandaoni wanasema,
Ikoje?
Wewe
Yaani baba yangu iko juu, yaani ndio jeshi.
wewe, mbona mapema tu 2020 vijana mbadilike.
Kura yangu lazima uipate 100%, haikatishikatishwi, na ninafanya kutoka moyoni kwa sababu nimejua wewe ni nani kwangu. Si wasijua nani wape wewe.
Mabadiliko 2020 kura yako kwa Chadema.
Tunashukuru sana kumpata rais huyu. Mimi naamini huyu rais wetu safari hii anatuokoa, atatuongoza na atufanyia mambo mengi sana, sio mbaguzi wa kila kitu.
oh, mi napenda, nafanya kwa moyo wangu. Oh ya sijui nini, niache. Oh ya sijui. Yaani watoto wa kiume wako wanafanya hivi kama wadada, yani kabisa. Nikasema Mungu, hii dunia wamejitokeza mitandaoni, wako wanaongea nao, wanasema watupe haki zetu, hii ni haki yangu kufanya hivi. Mtoto wa kiume, Biblia yenyewe haitaki hivyo, jamii yetu yenyewe, mila zetu zenyewe hazitaki, iwe Kurani haitaki, kila kitu hakitaki mwanaume awe hivyo.
Haitaki, hazitaki kabisa. Ndiyo.
Lakini kusikia imekuwa ngumu kabisa. Unakuta kila mtu anajiendea, anajiishia vyovyote awezavyo. Ukiangalia eti wameandaa na madisko yao kabisa, wako mle watoto wa kiume wanalembua. Hii dunia shida. Wamesuka nywele hivi zimeangukia huku, wanatembea nao wameweka na maziwa wamevaa gauni, alafu wameshika na kushika hivi, watoto wa kiume wanalembua, wanacheza, waone hapo wanavyofanya.
Wameweka na manyonyo.
Wanacheza watoto wa kike, wa kiume kama watoto wa kike. Alafu nashukuru Mungu sana kwa ajili ya RPC Mbeya kwa vile alivyoweza kukamata yule shoga ambaye yupo Kyela.
Ndiyo.
Wapo wengi sana, wako wengi sana, ila hata kwa hatua hiyo ongera sana.
Ndiyo. Ndiyo. Inasaidia.
Ni kwamba mnamo tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2023 huko wilaya ya Kyela katika uchunguzi uliofanywa wa awali baada ya kukamatwa, alifikishwa mbele ya madaktari bingwa wa wilaya hiyo na aliweza kuchunguzwa ili kuona jinsia yake, na baada ya kugundua kwamba kweli ni jinsia ya kiume, na uchunguzi ulipofanyika na kukamilika, ilionekana kwamba tayari huyu anafanya mapenzi ya jinsia moja, anaruhusu mwili wake kufanya hivyo, kitu ambacho ni makosa ambayo kwa kweli katika jamii yetu ya Tanzania hairuhusiwi.
Sana sana.
Neema ya Mungu iwe nawe, ikufunike sana.
Kabisa.
Inasaidia sana.
Sana.
Ongera sana kwa kazi nzuri ulioifanya, kwenda hata kukamata mtu Kyela anayefanya vitendo kama hivyo na kupima na kukuta iko hivyo.
Amen. Mm.
Hawa watu kwa mimi ningekabidhiwa hawa watu ili niweze kuwasaidia.
Ah.
Ni hawa watu kwanza ningewajengea chumba chao peke yao, yani sio cha watakachochangamana, wataendeleza ushoga kwa sababu jela kule nako wanaendeleza, yani kule ndo shida kabisa.
Ah, ndiyo. Sana. Tena kule ndo kabisa.
Unaweza kusema una uthibitisho gani unavyoongea? Alivyokuwa kaselo ka mahakama, pasta walivyomchanganya na wafungwa wengine.
Ndiyo.
Kuna mfungwa mmoja akamwendea akamwambia tu, mchungaji, Yaani huko ndani shida kabisa, kwa sababu kuna majaribu sana.
Mhm.
Akasema nyewe watoto, majaribu gani?
Eh. Mbona hakuna wanawake huko?
Mbona hakuna wanawake huko? Akasema hakuna majaribu sana, kwa sababu unakuta huna hela, unakula chakula kibaya. Basi ili ule chakula kizuri lazima angalau ushiriki tendo la ndoa na mwanaume mwenzio ili akupatie chochote.
Jamani,
Nikasema hivi ndo vizuizi vyetu hivi. Sasa ninachozungumza nini hapa? Nachozungumza kwamba hawa watu kwa sababu ni wengi ndio, ila tukianza na wachache wachache kulingana na tunavyotoa matozo yetu haya yakafanye kazi chache tuone, yakafanye kazi tuone ya angalau yakajenge huko, yakafanye huko matozo yetu.
wataogopa wengine. Nipigie baada ya dakika 5.
Mimi ningeenda kujenga mahali kachumba kamoja kamoja, tena unamwekea mtu kila kitu humo ndani, yani na choo kimo humo,
Ndiyo, ndiyo. Eh. Kila awe peke yake.
alafu anakuwa peke yake, alafu unampa chakula sio cha kumfanya relax ya unampa chakula ambacho atakula jela.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukishampa chakula jela, alafu unampa na shamba la kulima, tuone kama usharobaro utaingia pale.
Eh.
Analima bustani, anapanda mboga mboga, atakuwa anaenda kuchuma tena kwa usimamizi, sio anaenda kuchuma wawili wawili, mmoja peke yake, kila mtu anakuwa na mlinzi wake.
Ndiyo. Ah.
Kwa hiyo anaenda kuchuma mboga mpaka akili zao zibadilike, wajute kwamba hapa haturudii tena kula vyakula vya bure, kwa sababu bure ndio inayofanya mtu awe hivyo.
Ndiyo. Amen. Kabisa kabisa.
Hataki kufanya kazi, anataka basi aende kule kwenye usharobaro wake. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ongera sana kwa kazi hiyo. Na kuna mbunge mmoja wa kike amesema tusifanye ujinga ujinga, tusifanye masiala kwenye jambo kama hili, lazima tusimame.
Eh. Sawa.
Naye namweka, utamsikia hapo.
Kufumbia masuala haya. Nitahama hata kama mji, kama iko Dar es Salaam mimi nitahama. Siwezi kukaa na mtoto msenge. Tunaongea kwa lugha laini laini, inakera sana.
Tufanye, tusimame, tuwe serious, sio propaganda tu za jamani jamani jamani, ushoga ushoga ushoga, alafu unapita makelele yanaisha, mnaendelea kuishi, alafu ushoga unaendelea.
Ana akili.
Kuna mwingine pia akaongea vya kuongea kwamba hapana hapana, ifike mahala wabunge nao wako humu wanaoshiriki vitu kama hivyo,
Inasemekana hata ndani ya bunge kuna hao unaowazungumza hao, hata ndani ya bunge inasemekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sina uhakika, yanasemwa tu. Kwa hiyo ndio maana tunapata ugumu wa kulea.
Mheshimiwa Isa, unachangia hiyo taarifa inatosha. Mheshimiwa Janet Masaburi, taarifa unaipokea?
Hii taarifa naipokea. Naipokea kwa sababu nitakuwa mwongo mbele za Mwenyezi Mungu. Wenye tabia hiyo waache. Tunawajua. Wengine viongozi, hatutaki kusema sana.
Ah.
wanashiriki hawa, ndio maana wanashindwa kuweka sheria kali.
Sawa.
Nikasema aisee, hii dunia hii ni shida, na nikiongea kama hivi weki mama wewe mimi nilimwambia mamangu siku zote, yani nilimwambia mamangu siku zote, mama, asante kwa maisha yale ulionilea, ulinilea iwe sadaka kwa Mungu.
Eh. Amen. Amen. Ndiyo.
Na nilimwambia kwamba mama, yani wewe ukienda kutoa sadaka kanisani, je, unaenda kudai tena?
Mm. Mm. Uwezi.
Huwezi kwenda kudai, umeshaitoa ile sadaka.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi ni sadaka ya Mungu duniani.
Amen. Amen.
Ingaje yeye atakuwa na maumivu makali, lakini mimi ni sadaka ya Mungu duniani, angalau kuliko nife nikiwa mzembe mzembe, nife na Mungu akanichukia kwa sababu ya kushindwa ama kuponya maisha yangu.
Mm. Ya Mungu. Ndiyo. Mm.
Hapana, mtoto wangu hakuwa na kosa lolote, lakini hayupo leo hii, hakuwa na kitu chochote, hakugombana na mtu yeyote, lakini leo hii hayupo.
Hapana. Amen. Jamani. Ndiyo. Kabisa. Mm.
Je, mimi nikikaa kimya na mimi sitakuwepo? Afadhali niongee kwa sababu Mungu atafurahi, sio watu watanipenda.
Amina. Ndiyo.
Kwa hiyo ushoga, angalau ziweko sheria jamani, sukumeni hili jambo, iweko sheria itakayosimamia, sio propaganda za kelele hizo tunazisikia kila kona, lakini tunataka sheria ipite angalau ya kusimamia ushoga, ndicho tutaweza kufurahi.
Amen. Ndiyo. Ah, kila kona zipo. Amen. Ndiyo. Kabisa.
Biblia imesema tu kwamba mtu mwenyewe afanyaye vitu kama hivyo auawe, na hiyo damu itakuwa juu yake, wala hautadaiwa wewe uliyemuua.
Mm. Eh. Ah, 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 umeruhusu wauawe.
Kwa sisi hatutaenda kumuua, tutampa adhabu itakayomtenga peke yake polini, analima huko, itamuua ushoga na akili yake yote.
Ndiyo. Itaua ushoga. Eh.
Tuone kama akili yake haijafa ya ushoga, inakufa kabisa. Unamweka peke yake na mianzi huko na ulinzi huko, unamweka anakuwa analima tena tena. Usije kusema ukimweka na mwanamke atakuwa nani, ukimweka na nani. Unaweka tena kama mtu kama mimi, unipe watu hata 10 hao niende nikawasimamie.
Eh, eh.
Kwa sheria yenu nikawasimamie, jengeni mahali nikawasimamie.
Ndio.
Hawawi mashoga ng'o, akili zote zinakufa hizo.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Mkaka kuwa shoga? Hapana kabisa. Mimi niseme tu kwamba niwapongeze wote wanaofanya jitihada kali za kuweza kusimamia hivi vitu, kwa sababu taifa letu linaangamia, watoto wa kiume wanaangamia, na kama mtoto wa kiume atafanya vituko kama hivi, basi mtoto wa kike tusimlaumu akifanya vituko, kwa sababu tunaamini mwanaume ni kichwa, ni akili.
Amen. Ndio. Hey.
Akili gani hizo ambazo zinaenda kufanya vitu kama hivi? Alafu unasema mimi ni mwanaume bwana. Kama ni mwanaume, fanya vyovyote iwavyo, weka sheria kali za kuweza kuwadhibiti hawa wanaofanya vitu kama hivi.
Amen.
Haya, dada Sifu unasemaje?
Kwa kweli mimi sina la kusema, ila namshukuru Mungu kwa wokovu na kwa msaada Mungu tulionao, hata kwa namna ambavyo bibi anavyokuchukulia, anavyoona, na yeye mwenyewe anaona kwamba mambo haya zamani hayakuwepo, yamekuja taratibu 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 taratibu. Mimi sina mengi, ila ninukuu kauli yako uliyosema kwamba hatuoni kingine, yaani hatuoni haja ya kuendelea kuishi ikiwa tutatafuta kufurahisha mioyo yetu na kunusuru maisha yetu, ila Mungu akatuchukia.
Kabisa.
Tuko tayari kuusimamia uovu, tukauita uovu, ushoga ni mbaya, tukasema ushoga ni mbaya, ili Mungu atufurahie, hata kama wanadamu watatuondoa duniani,